Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa sayyidana wa qudwatana wa muallimana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi na fadhila nyingi ambayo ameturuzuku sisi wanadamu, ambazo kwamba neema nyingi, ala kulli hal, kwa uchache kushukuru ni kusema alhamdulillah. Na pia tumtakie rehma na amani mwalimu wetu kipenzi chetu ambaye sio mwingine ni kiongozi wetu kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alifanya kazi kubwa na juhudi kubwa hadi kufikia hii dini kwetu sisi hapa na waliotangulia. Ama ndugu zangu Waislamu, kabla sijaingia kwenye mada yangu, kuna wengi ambao kwamba wana matatizo na kuna wengi ambao kwamba wana shida mbalimbali, wametuomba dua, ikiwa ni wengine wako nje ya Kenya na wengine wakiwa nchi za Kiarabu, Oman, Saudia, Yemen, na wengine wakiwa nchi za Kizungu, Germany na nchi zingine mbalimbali. Wengi wana matatizo, wengine wanaumwa, wengine wafanya biashara, biashara zao haziendi vizuri. Basi sisi tukiwa kama viongozi wa dini au tukiwa kama watoa ushauri wa dini, basi wametuomba dua, na inshallah kutokana na baraka hii na muda huu Mwenyezi Mungu awajalie kila mwenye maradhi anaumwa, maradhi yanayotibika, maradhi yasiyotibika, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali maradhi yao, aweze kuwaponyesha. Na ambayo kwamba pia wanafanya biashara wanahangaika kutafuta halali, Mwenyezi Mungu awajalie inshallah, awape halali yao, awaruzuku riziki ya halali. Ni kama biashara, Mwenyezi Mungu awaneurishe biashara zao. Na wale ambao kwamba maskini ya Mungu wako majumbani na hawana kazi, wamehangaika miaka nenda miaka rudi, hawajapata kazi, Mwenyezi Mungu awafanyie upesi, awafanyie sahali, aweze kupata kazi ya halali ambayo kwamba yampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao kwamba pia wamechukua muda wao na nafasi yao kuchukua simu zao kuingia katika online kwa YouTube kuangalia chaneli yetu ya Zamyl TV Nuru ya Imani, kusikiza darsa au kusikiza mawaidha. Mwenyezi Mungu pia unanitizama, Mwenyezi Mungu akufanyie sahali katika maisha yako, akufanyie wepesi katika mihangaiko yako, akutimizie kila ambalo kwamba umelihitaji mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kheri. Na kama pia haujaoa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, upate mke mwema, upate wake wawili watatu hadi wanne insha Allah. Na wale ambao kwamba wanaangalia kipindi hii au darasa hii kupitia TV yetu pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, insha Allah kwenye maoni au comment, kwa sababu alkamal billah, taweza ikawa sisi wazungumzaji tutazungumza au tunatoa darasa kwa kukumbusha, inaweza ikawa mdomo au ulimi ukateleza katika aya au katika hadithi tukakosea pengine, basi tunaomba nafasi yenu, tuomba elimu yenu hapo chini ya comment, muweze mba comment, tunakubali kurekebisha kwa sababu alikamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unaitizama naizungumza, sio ambayo kwamba najua sana au nimesoma sana, yaweza ikawa pia nimeteleza sehemu au kuna upungufu wa kibinadamu, naweza nikakosea kipengele katika aya au kipengele katika hadithi, basi naomba uchukue nafasi yako unirekebishe katika kupitia comment, chini ya comment hapo. Na pia kama nitakuwa nimepatia au nimeweza kupatia, basi inshallah naomba ulike na uweze kunipa hongera ili niweze kufanya juhudi katika kufanya utafiti katika ilmu inshallah. Bismillah, kwa haya machache au mengi, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na kuyafata. Leo darasa yetu tutamzungumzia baba wetu wa imani. Nikisema baba wa imani, je, picha imekuja picha gani kwenye akili yako? Baba wetu wa imani. Hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, ndugu zetu wa Kristo pia kuhusu swala hili baba wa imani, ukisema baba wa imani pia akili yako tayari ishachukua taswira na picha kumjua ni mtu fulani. Kwa hiyo leo tutamsoma baba wetu wa imani ambaye kwamba Nabii Ibrahim. Tutasoma kisa chake au historia yake ya Nabii Ibrahim kuanzia baba yake hadi kufika kwake inshallah, na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kukamilisha kisa hii, na Mwenyezi Mungu atujalie afya na atujalie uwezo wa kuweza kufikisha sahihi kama waandishi walivyoandika inshallah. Tutaanza heading yetu inasema bai'ul asnam, kuuzwa kwa masanamu.
Kuuzwa kwa masanamu. Kabla ayami kathiratin kathiratin jidda, kabla ya siku nyingi, siku nyingi sana, siku nyingi zimepita. Kana fi qarya, kulikuwa katika kijiji, rajulun mashhurun jidda, kijana maarufu sana.
لبثتم إلا
Baada ya siku nyingi kupita, zama zikapita, miaka zikapita, wiki zikapita, kulikuwa na kijiji.
تعلم ما يقولون إلا يقولون
Ndani ya hicho kijiji kulikuwa na kijana ambaye kwamba ni mashuhuru jidda, ni maarufu, wengine wanasema alwatan au wazungu wanasema famous, ambaye kwamba alikuwa ni mtu anajulikana sana.
أمثالكم وطريقة إن لبثتم إلا يوما.
Wakana ismu hadha rajul, na lilikuwa jina lake huyu kijana ambaye kwamba ni maarufu katika kijiji hicho, jina lake alikuwa anaitwa Azar.
ويسألونك عن الجبال
Jina lake alikuwa anaitwa Azar.
فيها ربي نسفا
Kijana huyu maarufu katika kijiji, basi jina lake lilikuwa anaitwa Azar. Wakana Azar, na huyu sasa kijana ambaye kwamba anaitwa Azar, yabiu al-asnam, alikuwa akiuza masanamu.
صفصفا لا تلاقي عن ولا أمتا
Huyu kijana jina lake anaitwa Azar, alikuwa maarufu sana katika kijiji, na umaarufu wake katika hicho kijiji alikuwa yuauza masanamu.
يتبعون ولا تحية
Wakana fi hadhi qarya, na kulikuwa katika hicho kijiji ambayo kwamba alikuwa naishi huyu kijana Azar, baitun kabirun jidda, kulikuwa na jumba kubwa sana katika hicho kijiji ambacho kwamba alikuwa anaishi huyu kijana Azar.
خشعت أصوات الرحمن فلا تسمع إلا
Kulikuwa na jumba kubwa sana.
يومئذ لا
Jumba, nikisema maana jumba ni jumba ni kitu kikubwa. Nikisema nyumba pengine nasema ni nyumba kawaida, kuna kijumba, jumba, kichumba.
إلا
Kwa sasa hii ni jumba, jumba kubwa sana katika hicho kijiji.
أنت
Kulikuwa na jumba kubwa katika hicho kijiji. Wakana fi hadha albayt, na kulikuwa katika sasa hiyo jumba kubwa sasa na hicho kijiji, ndani yake sasa mwa hiyo nyumba au jumba, asnamun, kulikuwa na masanamu.
يوما يوم كان
Asnamun kathiratun jidda, masanamu mengi sana.
عنت
Kwa hiyo katika hichi kijiji sasa, zama zimepita, siku zikapita, kulikuwa na kijana maarufu katika hicho kijiji, na huyu kijana jina lake likawa anaitwa Azar, na huyu Azar kazi yake ilikuwa ni kuuza masanamu, na Azar alikuwa ni mtu famous, mtu maarufu, alwatan sana katika hicho kijiji.
يقول من يصنع صالحا وهو مؤمن ولا
Na katika hicho kijiji kulikuwa na nyumba ambayo kwamba ni kubwa kubwa sana nyumba hiyo, na hiyo nyumba ndani yake kulikuwa na masanamu, na masanamu mengi sana. Kazi ya masanamu ilikuwa ni nini? Tunaendelea mbele. Wakana nasu, na kulikuwa na watu katika hicho kijiji, kwa sababu lazima hicho kijiji kuwe na watu. Wakana nasu, na kulikuwa na watu katika hicho kijiji, yasjuduna lihadhihi alasnam, wakiyasujudia hayo masanamu. Tumepata picha sasa hivi katika hicho kijiji ambaye kwamba mtengenezaji masanamu alikuwa anaitwa Azar, na huyo Azar kazi yake ilikuwa ni za masanamu, na yeye alikuwa ni mtu maarufu kupitia kazi yake hii ya kutengeneza masanamu. Na kulikuwa na jumba imetengwa maalum, jumba kubwa, na jumba hili lilikuwa limehifadhiwa masanamu, lilikuwa masanamu yakitengenezwa yanatiwa ndani ya jumba hili, na masanamu haya kazi yake ilikuwa maalum ni watu yasjuduna lihadhi alasnam, watu walikuwa wakiyasujudia hayo masanamu. Wakana Azar, na alikuwa pia huyu Azar naye alikuwa yasjudu lihadhi alasnam, kwa maana kwamba huyu Azar alikuwa hatengenezi tu masanamu, isipokuwa na yeye pia alikuwa yuwatengeneza na akiuza, na pia ndani ya hiyo nyumba akihifadhiwa masanamu, na pia huyu Azar naye pia alikuwa akiyasujudia hayo masanamu. Wakana Azar ya'budu hadhihi al-asnam, na katika hali ya kuyasujudia, basi tunasema kusujudu ni hali ile ya kwenda mpaka chini, bapa la uso likagusa chini, hiyo ni namna ya kusujudu. Na maana hiyo basi tunasema ya'budu ni kuabudu. Kitendo cha kusujudu ni kitu cha kuabudu, na anapaswa kuabudiwa hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia wa'budullaha wala tushriku bi shay'a wa bil walidaini ihsana. Hii aya ya pili, wa bil walidaini ihsana, tuiache sema wa'budullaha wala tushriku bi shay'a, tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na tusimshirikishe na kitu chochote, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimwabudu Mwenyezi Mungu na ukaeka miungu mingine.
Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa'budullaha wala tushriku bi shay'a. Mwenyezi Mungu hana waziri, Mwenyezi Mungu hana deputy, Mwenyezi Mungu hana secretary, Mwenyezi Mungu hana kaimu wake. Akikosa Mwenyezi Mungu yuko huyu. Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Katika sura maarufu ambayo kwa sura ndogo sana katika na ni sura kubwa watu wafahamu, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mmoja, wala hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna mfano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ndugu zetu wengine wanasema Mwenyezi Mungu ametuumba kupitia sura yake, tumeumbwa kupitia sura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani aliyemwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka leo hii unadiriki kusema kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na huu ni msiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wakana Azar, tunaendelea na kisa chetu. Wakana Azar, na alikuwa huyu Azar lahu waladun, na huyu Azar alikuwa na mtoto. Azar sasa huyu kijana ambaye maarufu katika kijiji alikuwa na mtoto Rashidun. Mtoto huyu alikuwa mwongofu, alikuwa wengine wanasema alikuwa ameokoka, kwa lugha ya ndugu zetu wengine wakisema ameokoka. Au Rashid alikuwa ni mtu mwenye njia ya usawa. Rashidun jina, alikuwa ni mtoto mwongofu sana. Wakana ismu hadha alwalad, na alikuwa jina la huyo kijana. Sasa huyo kijana wa Azar, ambaye Azar huyu ni yule anayetengeneza masanamu, na Azar huyu ni yule yuauza masanamu, na Azar huyu ni yule yuasujudia masanamu, na Azar huyu ni yule anaabudu masanamu. Na alikuwa na mtoto, na mtoto huyu alikuwa mwongofu. Ndugu yangu Muislamu, Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa paka ni paka. Paka hawezi kazaa panya na panya hawezi kazaa paka. Hapo tunapata picha, Azar alikuwa watengeneza masanamu, na Azar alikuwa yuabudu masanamu, na Azar alikuwa akisujudia masanamu. Na hapo tunapata mtoto wake sasa, huyu ni mwongofu. Mtoto huyu ambaye kwamba ana njia ya usawa Mwenyezi Mungu, Rashidun jiddan, ni mwongofu sana. Wakana ismu hadha arrajul, sasa na jina lake huyu kijana, jina la huyu kijana alikuwa anaitwa Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Sasa picha yako mpaka sasa hivi, mpenzi mtazamaji, naomba uweke comment hapo chini, umeelewa nini mpaka kwa huu muda mfupi ambao kwamba tumeelezea mtoto wa huyu Azar. Baba huyu Azar sasa, huyu alikuwa yuauza masanamu, huyu Azar alikuwa yatengeneza masanamu, huyu Azar alikuwa akiasujudia masanamu, alafu anamzaa mtoto mwongofu anaitwa Ibrahim. Wakana Ibrahim, na alikuwa Ibrahim yara annasu yasjudu asnam, alikuwa Ibrahim akiona watu wakiabudu hayo masanamu, wakiasujudia hayo masanamu. Waraa annasu yaabuduna asnam, na Ibrahim huyu alikuwa kuna watu wakiabudu hayo masanamu. Wakana Ibrahim yaarifu anna al-asnam, na huyu Ibrahim sasa mtoto mdogo wa Azar alikuwa yajua. Wakana Ibrahim yaarifu anna al-asnamu hijara, na huyu Ibrahim alikuwa yajua masanamu kuwa ni mawe. Wakana yaarifu anna al-asnam la tatakallam, alikuwa yajua Ibrahim masanamu ni mawe, hayazungumzi, wala tasma, wala hayasikii. Ni mtoto mdogo huyu Ibrahim, mtoto ambaye kwamba ni wa Azar. Wakana yaarifu anna al-asnam la yadhurru wala tanfa, unakuwa unajua haya masanamu hayadhuru wala yana manufaa yote. Masanamu ni mawe, masanamu hayazungumzi, ni kitu imesimama hivyo tu, haizungumzi. Ibrahim yajua, na alikuwa anashangaa sana kuna watu wakiabudu, wakiasujudia, na baba yake pia akiasujudia. Baba yake ndio mtengenezaji haya masanamu. Wakana yara annas, wakana yara anna dhubaba yajlusu ala al-asnam fala tanfa. Na Ibrahim, kitu ambacho kwamba kilikuwa kinamshangaza sana Ibrahim, hizi miungu ambao kwamba ni masanamu. Ibrahim alikuwa yuona nzi zikikaa kwenye mabega ya masanamu, kwenye pua ya sanamu, kwenye uso wa sanamu. Kama wewe unavyoona nzi atakuja kutua kwenye pua yako, au una nzi atakuja kutua kwenye bega lako, utamtoa kwa sababu nzi ni mchafu. Nzi yuwazunguka sehemu chafu chafu. Lazima basi wewe ujikinge na afya ya kipindupindu. Ukimwona nzi amekuja kwenye pua yako, kwenye mdomo au kwenye chakula pia wengine, basi utamtoa yule nzi. Lakini nikupe historia ya nzi katika wanazuoni na wasomi na wanasayansi wanasema nzi ana mabawa mawili.
Na mabawa mawili, moja ni dawa na ingine ni maradhi. Kwa hiyo nzi tunashauriwa anapoingia katika chakula au katika chai, tuseme katika chai, akatua pale kwenye chai na akakwama, basi usawa wa kumtoa yule nzi ni kumtumbukiza ndani alafu na kumtoa. Usimtoe tu vile na kumtupa. Yaweza ikawa yule nzi ameanguka kwa bawa moja ambayo kwamba ya maradhi, ukakunywa ile chai ukapata maradhi, au akaangukia kwenye bawa la dawa ukapona matatizo yako. Lakini nzi atapoanguka kwenye chai, ile jambo najua mpenzi mtazamaji utashangaa, nawezaje kufanya hivi mimi? Nzi yangu kwenye chai alafu mtumbukize ndani mtoe? Ni kitu ambacho kwamba haiwezekani. Lakini hii ni historia na wanasayansi na wanazuoni kwamba wamesema nzi bawa lake moja ni dawa na lingine ni maradhi. Kwa hiyo utapoangusha kwenye nini, ama wazungu wanasema ni ugonjwa na antidote, yani ni dawa na maradhi yake. Kwa hiyo unapoingia kwenye chai mtumbukiza ndani na kumtoa, basi utakuwa umefanya jambo jema kabisa. Sasa hapa Ibrahim alikuwa yuwaona haya masanamu ambayo kwamba ni Mungu na masanamu ambayo kwamba hayazungumzi. Haya masanamu alikuwa hayana, yamesimama tu. Nzi zikikaa kwenye masanamu na wala masanamu hayo hawatoi hawa nzi, au nyuki ankuja amekaa kwenye sanamu, au sanamu mwenyewe hata amesimama tu hamtoi.
ورزق ربك خير
Wakana yara al-fa'ra yaakulu ta'am al-asnam fala tamna'u.
فانظر
Na huyu Ibrahim katika hicho kijiji watu walikuwa wapika chakula mbalimbali, wapika biriani, wapika sambusa, wapika ugali, wapika pilau. Hizi vyakula vilikuwa vikipikwa sasa vikipelekwa ndani ya hili jumba kubwa la masanamu.
لا نسألك رزقا
Lengo maalum na hizi chakula kupelekea katika hiyo jumba ni kuwapa chakula haya masanamu. Wanapika chakula na kuyapelekea haya masanamu. Sasa Ibrahim yeye alikuwa yuwashangaa hivi vyakula vikipelekwa kule, nani yuwala hivi vyakula? Baada ya kuka vyakula hivi, baada ya wiki moja wanakuchukua vyombo vyao vyakula, kama wamepakua sinia imejaa, wanapata sinia tayari iko nusu, sasa ishaliwa, kwa imani yao kwamba ukitambua masanamu wamekula. Na Ibrahim alikuwa anajua masanamu haya ni mawe na haya masanamu hayazungumzi, masanamu hayafanyi kitu chochote. Sasa Ibrahim alikuwa anashangaa, mbona hivi vyakula vinapelekwa kwenye masanamu vinakuja nusu, nani yuwala hizi sanamu zinakula kweli hivi vyakula ama ni vipi? Ibrahim siku moja akaandaa operation maalum. Sasa akaingia kwenye chumba ambacho kwamba za masanamu ambapo kwamba sasa watu wakipika vyakula wanapeleka kule. Akaingia kwenye chumba kile na kuangalia vyakula vikiwekwa. Baada ya muda mfupi sasa anasubiria masanamu sasa waanze kula. Sasa cha ajabu, Ibrahim akaona pembezoni kulikuwa na matundu matundu. Anashangaa kuona panya zikitoka zikielekea kwenye vile vyakula, na zile panya sasa zikawa zinakula zile chakula biriani. Panya ashika paja la kuku yuwala, panya ameshika mnofu wa nyama yuwala. Lakini cha ajabu anashangaa, hizi ni miungu hizi masanamu, mbona haziwafukuzi hizi panya? Kwa sababu vyakula vyao. Masanamu zimetulia tu. Ibrahim anashangaa, hawa watu mbona hawana akili? Kumbe vyakula wanavileta huku, kumbe wanazokula ni panya, sio mama sanamu. Kwa Ibrahim akawa yoshangaa kuona panya zikila hivi vyakula ambavyo kwamba vilikuwa vinapelekwa masanamu, na wala masanamu hawafukuzi hizo panya. Wakana Ibrahim yaqulu fi nafsihi, wakana Ibrahim yaqulu fi nafsihi, na akawa sasa Ibrahim baada ya kuona vimboka vyote hivi, vitu vyote vinatendeka, sanamu hazizungumzi, sanamu za pikwa chakula, sanamu zafanywa hivi, akasema katika nafsi yake, limadha yasjuduna an-nas lil asnam, kwa nini watu hawa wanasujudia haya masanamu? Ikawa hili jambo linamsumbua kwenye akili yake Ibrahim, anajiuliza kwa nini watu wanasujudia haya masanamu, akiambia nafsi yake. Wakana Ibrahim yasalu nafsahu, akuwa anauliza nafsi yake pia, limadha yasalu nnasu asnam, kwa nini watu wanayaomba haya masanamu? Kwa nini watu wanayaomba masanamu? Ikiwa sanamu ni mawe, ikiwa sanamu haizungumzi, ikiwa sanamu haitembei, ikiwa sanamu haijisogezi, ikiwa sanamu ipo ipo tu. Wakawa sasa wanajiuliza haya masanamu. Nabii Ibrahim anajiuliza kwenye nafsi yake, kwa nini sasa watu wanaabudu haya masanamu, wala hayana manufaa, wala hayana msaada wowote, wanapikia chakula wakiyapelekea. Sasa Ibrahim akawa sasa anaiambia nafsi yake, kwa nini watu wanafanya hivi? Kwa nini watu wanapikia? Kwa nini watu wanafanya hivi? Umeona? Sasa mpaka hapo sasa Ibrahim Akamfuata baba yake Nabii Ibrahim, akamfuata baba yake kumnasihi sasa. Wakana Ibrahim yaqulu liwalidihi, na kasa Ibrahim akimwambia, akamfuata baba yake akimwambia, ya abi, ewe baba yangu, ya abi, ewe baba yangu, limadha ta'budu hadhihi al-asnam, kwa nini mnaabudu haya masanamu? Baada ya kufanya utafiti kuna haya masanamu hayazungumzi, masanamu ni mawe, masanamu ni hivi, akamfuata baba yake akamwambia, ya abi, ewe baba yangu, limadha ta'budu hadhihi al-asnam, kwa nini baba yangu mnaabudu haya masanamu? Wa ya abi, na ewe baba yangu, limadha tasjudu li hadhihi al-asnam, na kwa nini mnayasujudia haya masanamu? Akamwambia, inna hadhihi al-asnam, hakika haya masanamu, la tatakallamu wala tasma, nyinyi mnaabudu haya masanamu, mnasujudia haya masanamu, na haya masanamu hayazungumzi wala hayasikii. Wa inna hadha al-asnam la tadhuru wala tanfa, na haya hakika hizi masanamu, haya masanamu hayadhuru wala hayana manufaa yote. Nyinyi mnayaabudu, mnayasujudia, mnayaomba, sanamu imekaa kimya. Wa li ay shay'in tadau laha ta'am wa sharab. Na Nabii Ibrahim akawa anashangaa, akajiuliza, hivi baba yangu, nyinyi mmetoa wapi haya masanamu? Nyinyi mlisikia wapi haya masanamu kwamba yanakula, yanakunywa? Nyinyi mnapa vyakula hizi masanamu, mnapikia vyakula vya gharama, biriani, pia pilau, kuku. Je, hizi masanamu mlisikia wapi kwa masanamu zinakula au zinakunywa? Wa inna hadhihi al-asnam ya abi, na hakika haya masanamu baba yangu, la taakul wala tashrabu, na haya masanamu nyinyi mnayapikia vyakula kila aina, mnatengenezea juisi, maziwa, mnakamua ng'ombe, mnapelekea maziwa, lakini haya masanamu hayali wala hayanywi. Wakana Azar, sasa huyo Azar baba yake ambaye kwamba ni Ibrahim, na huyu Ibrahim, ndugu yangu mpenzi mtazamaji unanitizama, tambua Ibrahim ni baba yetu wa imani, Nabii Ibrahimu hapa baba yake ndio huyu tunasoma historia yake. Wakana Azar, na sasa huyu Azar baada ya Ibrahim kumwelezea hii situation yote inayotokea kuhusu haya masanamu, yaghdabu wala yafham, akawa sasa huyu Azar akasirika sana kusikia Nabii Ibrahim yeye tangia kuwe amekuta baba zake, amekuta watu waliotangulia wakiabudu haya masanamu. Leo mtoto huyu wa juzi juzi, chambelecho wa Kenya wasema Gen Z, ndio Gen Z sasa uwaje sasa Gen Z na kuambia baba yake hizi masanamu hazili, hizi masanamu ni hivi, ile hali haya masanamu miaka nenda miaka rudi wakiabudu. Kama ni wewe mpenzi mtazamaji, utafikiriaje? Utamchukuliaje huyu mtoto? Lakini tambua hii kilma ambayo kwamba Nabii Ibrahim anaitumia, ya abi, ewe baba yangu. Hakusema ewe buda, ewe dingi, au kumwita baba oya, oya brother, oya father, nyinyi mnaabudu ama a. Ameita ya abi, ewe baba yangu. Licha kwa baba yake yeye yuwaona yupotea, lakini ametumia kilma kizuri. Kilma kizuri. Turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuambia ridhullahi fi ridhul walidain wa sakhatallahi fi sakhatihima, hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo pamoja na hasira za wazazi wawili. Basi ukimkasirisha mzazi wako, basi umemkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukimfurahisha mzazi wako, basi umemfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa hapa Nabii Ibrahim yuwachunga hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya abi, ewe baba yangu, ewe baba yangu. Akamnasihi baba yangu, mbona mnaabudu haya masanamu? Baba yangu, mbona mnayapa chakula haya masanamu? Baba yangu, mbona hivi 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 hivi? Nabii Ibrahim akawa anaelezea sasa. Na sasa baba yake sasa huyu na baba yake Ibrahim ambaye ni Azar akawa amekathirika bila kufahamu Ibrahim yuongea kitu gani. Wakana Ibrahim yansahu liqaumi. Sasa baada ya Nabii Ibrahim sasa kumnasihi baba yake, kumwambia baba yake mnaabudu masanamu, baba yangu haya masanamu hayasaidii, baba yangu haya masanamu ni hivi, hayali, mnapikia chakula, mnapikia kuku, mnapikia biriani, pilau, lakini haya masanamu hayana manufaa yote baba yangu. Baba yake akakasirika na akaondoka zake bila kumsikiza wala kumtilia maanani. Baba yake huyo kaondoka. Nabii Ibrahim akasema siwezi mnasihi baba yangu peke yake, subiri nikanasihi umma wangu, kaumu yake au katika kijiji chake, watu wake. Akafika akawaita watu wake, akaanza kuambia jamani, mnaabudu haya masanamu, haya masanamu hakika haya masanamu hayazungumzi, ni mawe. Haya masanamu hayana manufaa yote, haya masanamu kama alivyomwambia baba yake. Lakini watu wakakasirika, wakamwambia Nabii Ibrahim, wewe hujielewi, wewe umezaliwa umeona baba yako yuabudu, babu yako, babu yako, babu yako, babu yako, babu yako, wewe abudu masanamu. Leo wewe mtoto wa juzi juzi umekuja leo hii unatuambia ati Ni vibaya. Wewe Gen Z, Gen Z wewe unakuja leo hii unatuambia vitu vifai vifai vifai, haiwezekani. Baadaye wakana nasu yaghdabun wala yafahamu, na watu wakawa wamekasirika, lakini pasina wao wenyewe kujua na Ibrahim anawaambia nini kuhusu faida ni kuhusu haya kuabudu haya masanamu. Qala Ibrahimu, sasa baada ya kuwa nasihi baba yake na kaumu yake wote, Nabii Ibrahim akasema ana aksirul asnam, mimi sasa hawa watakunisikiza, nimewashauri baba yangu nimemwambia vizuri, jamii yangu nimemwambia vizuri, sasa mimi hapa nitaenda kuvunja haya masanamu. Nabii Ibrahim sasa akachukua kauli yake sasa akasema, siwezi kubali watu wangu wakapotea, baba yangu akapotea, sasa mimi nitavunja haya masanamu. Idha dhahaba nasu, pindi watu sasa watapotoka, hinaidhin yafhamu nnas, pindi sasa watu watapotoka au watapoenda katika matembezi yao. Nabii Ibrahim sasa akasema, sasa mimi nishawaambia, nishawakanya haya masanamu na nishafanya utafiti, haya masanamu hayazungumzi, haya masanamu napikia chakula mapeka kule, fanya panya ndio inafaidika, panya peke yake inafaidika na mamende na msikafiri ndio nafaidika. Sasa nyinyi mnapika vyakula mkisema kwamba vyakula vinaliwa na miungu yenu ambayo ni masanamu, na masanamu ni mawe, masanamu hayazungumzi. Sasa Nabii Ibrahim akaona sasa hawa nishawashauri, nishawapa nasaha sana, lakini sasa hawanielewi. Sasa mimi hapa nitaenda kuwatia adabu, na adabu ambaye anaenda kuwatia adabu ni kuwavunja hayo masanamu. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na kuyafata. Na hii yote ni kisa ya Nabii Ibrahim. Tumemfahamu Nabii Ibrahim, baba yake anaitwa Azar, na baba yake hakuwa Muislamu, baba yake alikuwa ni mtu wa kutengeneza masanamu, na alikuwa pia ni mtu yuauza masanamu babake Nabii Ibrahim ambaye jina lake anaitwa Azar. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tutakomea hapa kisa chetu. Kisa kimeishia wapi? Nabii Ibrahim akisema ana aksirul asnam, mimi nitayavunja haya masanamu. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia muda mwingine tutaelezea sasa namna ya kuvunja hayo masanamu. Ilikuwaje Nabii Ibrahim akavunja masanamu? Je, baada ya kuvunja hayo masanamu jamii yake, baba yake, je, walimpa adhabu gani? Au walimfanya kitu gani? Walimpa zawadi au walimwadhibu? Mwenyezi Mungu akitujalia kwa muda mwingine inshallah tutaelezea sasa namna Nabii Ibrahim alivyovunja masanamu. Kwa hayo machache au mengi, ningeomba inshallah kwa haya kama umeweza kuelewa na umeweza kupatia, basi inshallah naomba kwenye comment hapo uweze kucomment, kwa sababu ukicomment basi utakuwa umefanya jambo zuri kabisa na Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hayo machache au mengi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.